Yapendekeza awe mtumishi yeyote.
Eh,
Ehe, na pia baadhi ya mambo mengine pia kamati ya bunge imependekeza, na ni habari ambayo inaendelea ukurasa wake wa pili kwa urefu zaidi ukijipatia nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
eh.
Hawa wakurugenzi hawa madedi wamekosa nini kwenye nchi hii?
Bana,
Kila mtu hawataki
Ah, wameshafikiwa sasa.
kwenye vyama vya upinzani kupitia vyama mbalimbali hawataki wakurugenzi wasimamie uchaguzi.
sema
Jana Chama cha Mapinduzi CCM kupitia baadhi ya wabunge wao hawataki wakurugenzi wasimamie uchaguzi.
Wabunge.
Binafsi unataka utaki?
Kwenye eneo hili la madedi,
Ndio.
Eh.
Utaki.
kamati ya bunge na upiga mwingi sana.
Eh.
Jongo,
Unapigwa mwingi.
Naam.
We unataka hutaki?
Ah, kwa jambo hili mimi nafikiri likae vizuri ili kusudi kila mtu.
Unataka hutaki Jongo?
Ah, ninaweza nikasema sitaki au sitaki.
Unataka hutaki Jongo? We Jongo wewe unataka kupigaje hapa? Jamani, tuwaone huruma bana. Mimi nina rafiki yangu ni mkurugenzi.
Eh, mm.
Hili sio jambo la kumwonea mtu huruma.
Unajua utajisikia vibaya bana, kila mtu hawataki bana.
Ah, anachosema tuwaonee huruma wakurugenzi. Wakurugenzi wamekabidhiwa majukumu makubwa kwenye halmashauri, wana mambo mengi ya
Kwani wamekosa nini?
Au na ndio maana wengine pia wanajisahau,
kuyafanya. Mambo mengi.
Unajua,
wanashindwa kutekeleza majukumu yao ya msingi.
Yaani mkurugenzi asimamie miradi ya halmashauri, asimamie uchaguzi.
yaani unajua kwa mfano nikwambie kitu Jongo.
Ndio.
Naam.
Kwa mfano huyu binafsi, huyu bwana mwandishi wa habari,
Eh,
Ndio.
mtangazaji hapa El Olama, tena mkongwe nguli kweli kweli.
ndio. Ni mwamba sana.
Umenielewa? Anapo tolea mfano ule wa Anthony Mtaka kwamba mfanyabiashara unaposumbuliwa na TRA, wewe TRA ipo siku na utafanya biashara, anajisahau binafsi.
Eh, mm, oh, ndio, ndio,
Yes, mwandishi wa habari na mtangazaji hapa.
Ndio.
ndio, kwa mkurugenzi.
Kuna siku atateuliwa kuwa mkurugenzi huyu. Wewe binafsi wewe utateuliwa kuwa mkurugenzi wewe.
Na wewe utakataliwa kwenye kitengo hichi.
Na wewe utakataliwa wewe.
Unajua kuna mambo ya msingi.
Ndio.
Eh,
Lazima pia turejee kwenye sababu za msingi ambazo wadau mbalimbali wanazizungumza kwa nini wanawakataa wakurugenzi.
Watu kwa nini hawataki
ndio,
kusimamia uchaguzi?
Kwa sababu wakurugenzi wanateuliwa na rais.
ndio,
Sawa sawa.
Ndio.
ndio.
Na rais yupo madarakani kwa chama chake.
Ndio.
Eh,
Si ndio? Sasa huyu mkurugenzi katika hali ya kawaida,
na ni kada wa chama huyo.
inawezekana pengine akaficha uchama na nini, lakini anayemteua ni nani?
Eh,
Anawezaje kutenda haki?
unaweza kumsaliti babako,
Najisikia
Ni ngumu.
haiwezekani, ni ngumu sana.
ni kama nilivyowaambia mimi kuna rafiki yangu ni mkurugenzi, kwa hiyo yani mnapokuwa mnawakataa Watanzania wote, mimi mwenzenu
Eh, hadi rafiki yako anakataliwa,
hapo wa kidogo.
Lakini miswada inaendelea kuwasilishwa bungeni.
Ndio.
hajatoka rasmi hiyo.
Kwa mwisho wa siku tutaona yale maoni ambayo wadau wameyatoa ikiwemo hilo la ukurugenzi yamefanyiwa kazi au ndio ile kwamba
Mm.